Chukua nafasi hii ya mapema kuwapongezeni tena. Mwaka jana tulifanya hivyo, imekuwa sasa na utamaduni wa halmashauri ya Monduli kuwa na hati inayoridhisha mwaka baada ya mwaka. Hii trend msiiache, endeleeni kutunza vizuri hesabu zenu. Wanapokuja kutukagua hesabu zetu zieleweke na tuendelee kuwa na hati inayoridhisha. Kwa wakati mwingine tunaziita kwamba ni hati safi.
Kuna uwiano mzuri kati ya hati mlioipata, yani hati yenye kuridhisha ambayo ni mnaita hati safi, na hoja na majibu na hoja za CAG ziko chache, 12. Kwa hiyo tunawapongeza kwa sababu kuna uwiano mzuri. Hati safi imepata na hoja ziko kidogo. Kutekeleza hoja ni kutekeleza majukumu ya taasisi kama halmashauri.
Kiukweli ameweza kupambana hatimaye mpaka tunaweza kupata hati hiyo tuliyoipata, si kazi ndogo. Lakini niwapongeze madiwani wetu, bila ya wao huko kwenye kata zao kusimamia kwa umakini miradi, kusimamia kwa uadilifu hii miradi iliyokuwa inatekelezwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe shukrani za dhati kwako wewe mwenyewe, kamati ya fedha na baraza la madiwani kwa ujumla kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika kutekeleza shughuli za halmashauri. Mmetushauri, lakini pia wataalamu nawashukuru kwa kuwa wamekuwa wasikivu kwa kutekeleza maelekezo ya baraza pamoja na kamati ya fedha, na ndio imetuwezesha katika ukusanyaji wa mapato na kupeleka fedha za miradi pamoja pia na usimamizi. Kwa hiyo nawashukuru na nawatakia kila la heri. Inshallah Mwenyezi Mungu akiwezesha, kwenye baraza lingine la hoja huko tutakuwa wote.
Na nirudie kusema tu, niendelee kuwashukuru wataalamu kwa jinsi walivyosimamia na kujibu hoja, na hoja na kujibiwa vizuri ndio inapelekea na sisi kuwa na hati ya kuridhisha au na hati hiyo ambayo yote yanayotajwa. Kwa hiyo na mimi niendelee kusema tu, tunaendelea kuwashukuru sana na tunaendelea kusema asanteni kwa ushirikiano ambao mmeendelea kutoa kwenye halmashauri yetu ili waweze kufanya kazi nzuri ya kuwatumikia wananchi. Lakini la pili niwaombe tu wataalamu, tumekubaliana hapa, yale tuliyokubaliana muende muyaweke vizuri, basi angalau yafike kwa wakati kwa wenzetu wanao, ili waweze kuifanyia kazi, na takapokwenda basi huko na baadhi ya maeneo ambayo imeonekana haijafanyiwa kazi kama kule kwenye basket haina kitu kilichofanyika. Kwa kweli naomba mkurugenzi, kama ulivyoahidi kwamba uweke mguu chini kuhakikisha kwamba unakwenda kufikia kile ambacho tulitegemea wote tutakwenda kufikia.
Mimi naitwa Diwani Kimai, ni diwani wa kata ya Sepeko kwenye halmashauri hii ya wilaya Monduli. Ni kweli kabisa kwamba naomba nitumie nafasi hii kupongeza baraza la madiwani wilaya Monduli kwa kuendelea kuwa wasimamizi wazuri kwenye baraza, kwenye miradi ya maendeleo. Wamehakikisha kwamba wanasimamia wataalam vizuri na wanasimamia miradi ya maendeleo, fedha za serikali zinazoletwa wanasimamia vizuri ili itumike vizuri sana.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Latifa Mohamed, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Makuyuni. Siri kubwa hasa ya kupata hati safi katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli, kwanza ni ushirikiano. Ushirikiano mkubwa baina ya wataalamu na madiwani, lakini ushirikiano mkubwa baina ya mwenyekiti na mkurugenzi, na ushirikiano mkubwa sana baina yetu sisi madiwani na wataalamu, ndio iliyotupelekea kupata hati safi katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli. Na hata sasa pesa nyingi zinazotolewa kwa ajili ya miradi imekuwa ikielekezwa katika miradi husika na bila kupita katika chocho zozote. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini na sisi wenyewe madiwani tunajipongeza, lakini tunaipongeza na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kusimamia ilani, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpaka kupelekea sasa halmashauri yetu kupata hati safi.